Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uga huu wa Dandora Sofapaka. Batoto ba Mungu iko nyumbani, Gor Mahia ni mgeni siku ya leo hii. Ni SportPesa League msimu mwaka na 26. Maximi Tour, kamishna wa mchezo wa siku ya leo, mzoefu kweli kweli, alikuwa Pilato wakati, sasa ni kamishna wa mchezo. Wote wanashuka katika dimba. Kikosi cha Sofapaka, mwalimu Ezekiel Sachi Akwana, mfumo wa 4-3-3, quite experience, lakini huyu ni Ezekiel Sachi Akwana, bado ananuka harufu ya bwana harusi, alioa juzi tu, new groom in town, na anamtanguliza Mungu katika sala. Lakini eneo la kati ni Badir Yasin, afisa wa General Service Unit GSU katika soka. Charles Sakono, mechi yake ya pili kama mwalimu, ameyari kubaki na mfumo wa 4-3-3. Banda kani jazi ambayo analetea bahati kwao. Charles Akono, raia wa taifa la Ghana, ndio mwalimu sasa kwa upande wa Gor. Amekwenda chini, foul kwa Sofapaka. Alituliza uzuri katika harakati za kutan, ali overstretch Enoch Morrison na kumzuia Safa. Roy Okalo Tieno taka kuinua juu ya ukuta tule, zake zilikuwa ndivyo sivyo. Naleta ndani uzuri Austin huko, nafasi ile bado na, oh, wameitoa, wanasema weka kati, weka kati, mpira umevuka huo. Ebenezer Adukwo walijaribu kuikata. Ebenezer Adukwo pata chanika, kwanza ilikula nguzo, wakaipambania kweli kweli, ameiondoa kweli Michael Otieno, lakini anaambiwa it was too late, mpira tayari ulikuwa umevuka nyavu ule. Sasa labda hii ndio Kogalo ambao watu wameizoea. Ebenezer Adukwo akiwa na mwenzake kutokea kule kule Ghana. Amemuuliza Sharif Peter, inaletwa nje, ameikata uzuri Victor Kamungo. Good cutback, anaambia weka penalty, weka tuta hapo. Ilikuwa ameondoka uzuri Sharif Musa, lakini hapa akaikata Victor Kamungo. Wakafanya haraka tu kuanza mpira ule, ukarushwa. Alpha akacheza naye Austin. Oh, Jafet Lihanda Mzungu ni kuzuia goli dhidi ya Double R. Austin, oh my! Ameokoa Victor Kamungo. Hawaamini wanachokiona mashabiki. Aliona Victor Kamungo, hakushtuka kabisa, akasubiri kwanza mwili wa Austin umlekeze mpira unapokwenda. Pasha misuli tu, ilifikia Ebenezer Adukwo. Oh, what a strike! Alipigia mbali kweli kweli, angefanya nini Victor Kamungo? Hatolaumiwa kabisa, hata angejaribu nyongo ingetoka. Ebenezer Adukwo, fans favorite sasa, kila akipata mpira mashabiki wananyanyuka. Alpha Enoch Morrison naye anajaribu. Oh! Sasa ni kombora baada ya kombora. Enoch Morrison anataka kufanya alichokifanya Ebenezer Adukwo. Anataka kuondoka, ikashukia kule kule alipopiga Adukwo. Au labda ni kipaji kimewashukia Wagana hichi cha kupiga mipira namna hii. Aita ndani Etienne Lo, kichwa kimeita kile chake Stephen Boni. Aliruka uzuri Stephen Boni. Ezekiel Namale tafuta Douglas Kibet Koech Moi sasa. Kibet amekosa ile. Pana amesimama.
Na amemnyima nafasi Douglas Kibet Koech. 1v1 situation. Kich lilitoa uzuri Douglas Kibet Moi, 1v1 situation. Pana akawa na utulivu kabisa na akauokoa mpira ule. Atajilaumu sana Douglas Kibet Koech kwa nafasi ambayo ameikosa hii. Wamejikomboa, wamejinasua, lakini wamezinduka Kogalo. Hawakuanza msimu mzuri, lakini hii leo wameonyesha ni kwa nini wao ni mabingwa mara 21 ligi kuu taifa la Kenya. Wameonyesha mchezo mzuri, wametengeneza nafasi, lakini pia wamelinda lango lao salama kabisa. Sajili mpya Pano Mondi anaweka clean sheet siku ya leo. Alihitajika kwenye one on one situation, lakini Stephen Boni bonga moja la defender wamepoteza, yes. Lakini Austin Odhiambo Rolls Royce alipoteza tuta la penalty, lakini mwisho wa siku wanaondoka na alama tatu wa ligi kuu. Haitakuwa rahisi, yes, itakuwa ngumu ndio, lakini hawa ni Kogalo. Imetamatika kutoka Dandora, Sofapaka bila, Gor Mahia mawili. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.